Tosheleza kwa kila Mtanzania.
Historia inaonyesha wenyeji wa ukanda linapopatikana Ziwa Victoria walilitambua kwa majina tofauti tofauti kutoka katika jamii zao. Wenzetu jirani Waganda kwa lugha ya Luganda waliliita Nalubaje, Wajaluo wa Kenya wakiliita Namlolwe, na upande wa kanda ya ziwa hapa Tanzania wakati huo wakiliita Ziwa Nyanza. Ni wazi kuwa asilimia kubwa ya maji kwa ukubwa wa ziwa hili yapo nchini Tanzania. Kutokana na umuhimu wake, serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatumia maji ya ziwa hili kama chanzo katika kuondosha changamoto ya huduma ya maji katika sehemu mbalimbali kwa kutoa maji kutoka eneo lenye maji mengi na kupeleka katika maeneo yenye upungufu.
Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza, serikali imeamua kutumia vyanzo vya uhakika vikiwemo maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa kupeleka maji katika mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu, Kagera.
Niseme serikali itaendelea kujenga miradi ya maji katika kila eneo la nchi yetu ili kutimiza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba ifikapo 2025 huduma ya maji safi na salama inafikia 85% vijijini na 95%
Wiki hii makala ya Maji ni Uhai tupo na viongozi wa wilaya ya Nzega katika chanzo cha maji hayo. Nia na madhumuni ikiwa kujifunza kuhusu uwekezaji uliofanywa na serikali na kazi nzima inayofanyika katika kuwezesha maji hayo kufika kwenye maeneo yao. Mhandisi Athumani Kilundumya ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Nzega, maarufu ikijulikana kwa kifupi kwa jina la NZUWASA.
Serikali kupitia Wizara ya Maji ilikamilisha utekelezaji wa mradi kupeleka katika miji ya Nzega, Tabora na Igunga mwaka 2020. Baada ya kukamilika mradi ule, wananchi wa maeneo haya wameanza kutumia yale maji na kwa kweli imeondoa adha kubwa sana kwenye maeneo haya yote. Tumeamua kuja kufanya ziara ya msingi kabisa, ziara ya kujenga uelewa kwa viongozi wa serikali. Kwa hiyo katika ziara yetu ya leo tumeambatana na viongozi kama ifuatavyo. Tumeambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nzega. Tumeambatana na waheshimiwa madiwani wanaotoka katika mji wa Nzega. Lakini pia tumeambatana na wenyeviti wa mitaa. Kwa nini composition hii inayosemwa? Miundombinu ya maji na miundombinu ya maji na watumiaji wa maji wapo katika makundi haya matatu ambayo nimeyataja. Ukimtaja mheshimiwa mwenye, ukitaja kamati ya ulinzi na usalama ndio wahusika wakuu wa usimamizi wa miundombinu yote na ulinzi wake kwa ujumla. Ukizungumzia waheshimiwa madiwani, wao ndio kimsingi wana watu na ndio watu wanaowahudumia watu na wanazo ahadi zao mbalimbali ambazo wazitoa. Tukiwazungumzia wenye viti wa mitaa, tunazungumzia watu ambao wanadili na watu moja kwa moja kila siku katika shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo tumeamua kuja kuwaleta, kuja kuona chanzo kikuu cha kupelekaji wa maji kwenye maeneo yao, na ndio maana leo tuko hapa Ihelele waweze kujifunza kuona maji yanachukuliwa vipi kutoka kwenye ziwa, yakiwa na kiwango gani cha uchafu, yanapelekwa vipi kwenye mifumo ya kusafisha maji, yanasafishwa kwa kutumia nini, na je, yanasafirishwa na nini mpaka kwenye tenki kuu la Mabale, na kutoka Mabale kwenda kwao yanafanywa nini, waweze kuona gharama halisi zinazotumika katika kuyasafisha na kuyasafirisha haya maji, ili sasa kwa pamoja tuwe na ushirikiano wa karibu na watumiaji kuona umuhimu wa kulipia bili zao, lakini vile vile umuhimu wa kutunza miundombinu. Kufanya hivi itatusaidia sana kuturahisishia sisi kama wasimamizi kuwafanya wananchi kuwa na uelewa pamoja. Na ikumbukwe Wanaofanya mikutano ya mara kwa mara ni waheshimiwa madiwani, wanaofanya mikutano ya mara kwa mara na wananchi ni waheshimiwa wenyeviti wa mitaa, wanaofanya mikutano ya kila siku ya wananchi ni mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ukijenga uelewa, kazi yetu sisi itakuwa rahisi sana katika kutekeleza majukumu yetu, na ushawishi, kukumbuka kwamba kundi hili ndio kundi lenye ushawishi mkubwa kwa wananchi. Lakini tunapozungumza, serikali imewekeza mabilioni ya shilingi. Nani mtunza rasilimali hizi? Maana yake ni wananchi wao. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba baada ya ziara hii kutakuwa kuna uelewa mkubwa sana kwenye eneo langu la kazi, na hata sisi watu wa Nzega kwa maana ya mamlaka, kwa niaba ya wizara, hatutakuwa na mzigo mkubwa sana wa kuelimisha wananchi.
Na kiukweli kabisa tumepata mafanikio makubwa sana kupitia ziara hii. La kwanza ambalo tumeliona namna gani hawa watu wanavyoweza kutreat maji na sisi yanatufikia yakiwa maji safi na salama. Kwa kweli kwa hilo tunatumia fursa hii kama mwenyekiti wa bodi ya NZUWASA kushukuru sana kupata elimu hii kubwa. Lakini la pili, tumekuja kujifunza na sisi kama viongozi kutransmit elimu tuliyoipata hii kuifikisha kwa wananchi wetu kule Nzega. Nadhani tutakaporudi, jambo la kwanza tutakalolifanya ni kuhakikisha tunapeleka message ya hiki ambacho tumekiona. Na kiukweli tumepata elimu kubwa sana kwa ujumla wake.
Niwaombe wananchi, serikali imetumia pesa nyingi sana kuwekeza mradi huu wa maji. Wananchi au sisi wananchi tuna wajibu wa kulinda miundombinu ya maji. Tukilinda miundombinu ya maji, miundombinu hiyo itaendelea kuishi. Lakini jingine nilikuwa napenda kuwashauri na kuambia watu wa Nzega, serikali imewekeza fedha nyingi sana katika mradi huu, na nyinyi waandishi pia mmeona namna gani ambavyo serikali imewekeza miundombinu katika mradi wa maji. Ili tuendelee kusapoti huu mradi uendelee kuwepo, inaonekana mradi umetumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo serikali inatoa huduma na wala haifanyi biashara. Kwa hiyo niwaombe wananchi, zile bili ambazo wakiletewa za maji basi tulipe kwa wakati ili mradi wetu uendelee kuwepo.
Kwa kweli binafsi nimefurahishwa sana na ziara hii, lakini nishukuru hata Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira Nzega kwa kupanga hii ziara, lakini pia nashukuru kwa wadau ambao tumewashirikisha kwenye hii ziara ambao wataenda kuwa ni tuseme wasemaji wetu kwa wananchi, kwa sababu katika ziara hii ni hakika tumejifunza mambo mengi, lakini kubwa kabisa ni kwamba tunataka sasa hawa makundi ambayo tumekuja nayo huku yakirudi kule yaweze kuwaambia wananchi na jamii kwa ujumla ni namna gani serikali inapambana kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maisha bora. Sababu ndugu zangu waandishi wa habari, mmeona wenyewe jinsi mchakato wa maji kutoka Ziwa Victoria unavyoshughulikiwa mpaka kumfikia mwananchi wa kawaida kabisa akapata maji. Ni mambo makubwa sana serikali inafanya. Kwa hiyo tumekuja na wawakilishi wa wananchi. Wapo waheshimiwa madiwani, waheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nzega, katibu wake, lakini tunao wawakilishi wa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo hii ni component ambayo ni nzuri, ambao wakirudi sasa kwa wananchi watawaeleza na wananchi watajua kwamba kumbe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan halali kwa sababu ya Watanzania, halali kwa sababu ya Wananzega, kwamba wanapata maji yaliyo safi na bora, lakini kwa kupitia mchakato upi? Wito wangu sasa kwa wananchi, ni waombe wananchi wangu wa Nzega kwamba tuheshimu miundombinu ya maji. Tumeona wenyewe ni mchakato, lakini pia nitaongea na hao viongozi ambao wamefika huku, wote tukirudi kwenye maeneo yetu ya kazi tuwaeleze wananchi kuheshimu hii miundombinu ya maji, maana imetumia gharama kubwa. Lakini lingine ni waombe wananchi sasa waweze kuwa na utayari wa haraka katika kulipia bili, kwa sababu hii mitambo yote unaona tunapolipa bili za maji ndipo umeme unaweza kununuliwa TANESCO na kuweza kuendesha hii mitambo.
Mradi huu ni mradi mzuri, umetutua ndoo kichwani sisi kina mama.
Lakini tunaiomba serikali itoe ruzuku kwenye mradi huu, kwa sababu tulivyojifunza tumeona kwamba mradi huu katika matumizi umeme ndio unaotumika, unaoleta kwamba hata bili za maji ziwe kubwa. Kwa hiyo tunatoa rai, tunamuomba Mama Samia Suluhu, mwanamke mwenzetu, aliangalie kwa upana, aweze kutoa ruzuku kwenye huu mradi ili hata mwananchi wa chini, yule mama wa kijijini, aweze kunufaika, kwa sababu serikali ikitoa ruzuku ya umeme, mradi huu bei ya maji itapungua, kwa sababu tumeona katika mahitaji ya huu mradi umeme ndio unaoleta bajeti kubwa kwenye huu mradi.
Kutoka wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza ilipojengwa miundombinu ya kutibu maji, makala ya Maji ni Uhai iliwafikia wateja mbalimbali wakazi wa Nzega kuona huduma ya maji ilivyofikia wananchi.
Hapa ni eneo la Nyasa Gulioni. Maji tunashukuru Mungu. Zamani tulikuwa tunapata kwa shida, ila sasa hivi hayasumbui sana. Japo kwa yakitaka kukata wanatutangazia kwamba maji yatakata, ndio tunaanza kuyatafuta tafuta, lakini asubuhi ndio yanatoka kidogo, lakini mchana yanaongezeka na kuwa mengi, ila haina shida, tunashukuru.
Namshukuru mama yetu Samia kwa kutuletea maji tunayapata. Shukuru na viongozi na wabunge wetu wanaoenda kusema huko bungeni, wote tunawashukuru, ila tunaomba tuendelezee huduma yetu iboreke zaidi ya hapa.
Hii huduma ya NZUWASA hii inatusaidia sana, maana maji kweli mwanzo ilikuwa ni shida, ila kwa sasa inakuwa angalau.
Biashara wetu hapa umekuwa bora zaidi kwa sababu maji nacho ni kiungo katika biashara. Wateja wameongezeka wengi kwa sababu na huduma ipo. Maji yanatusaidia kwa mama ntilie, maji yanatusaidia kunywa wenyewe, maji yanatusaidia vyoo majumbani. Na maana maji ni kiungo kikubwa.
Baba, maji ya Ziwa Victoria imetukomboa sana. Wewe ukienda hata huko, kwa sababu kwanza kuna baadhi ya sehemu nilikuwa napita kwenye miseresere yangu hapo, unakuta mtu ameanzisha kujenga msingi, yaani kabla hajaanza hata msingi keshavuta maji. Unaona? Yaani hiyo huduma mimi ndio nilipenda sana. Ukizunguka hata mjini pembeni pembeni unakuta mtu msingi upo, maji keshavuta. Hata mimi mwenyewe huko chini huko kuna jengo najenga hapo. Kabla sijaanza kujenga nilienda nikaomba maji na nikavutiwa maji na mpaka sasa hivi yapo. Na maji yao ni masafi, sio kama tulivyokuwa tunatumia mara ya kwanza. Maana mara ya kwanza ulikuwa ukifungua bomba maji yanatoka machafu. Lakini sasa hivi haya maji, kwanza sasa hivi kifano kama vijana wangu mpaka na mimi mwenyewe nakunywaga maji haya. Labda bana, labda kifano kama jana maji yalikuwa yamekata kuanzia saa 11 hivi. Maji yalikuwa yamekata. Yamerudi asubuhi kwenye saa 2 hapo. Niwapigia simu nikauliza mbona maji hayatoki? Wakaniambia kutakuwa labda na shida kidogo, kuna sehemu anarekebisha, ila muda sio mrefu maji yatatoka. Kweli kwenye saa 2:30 maji yakaanza kutoka. Na haijawahi kutokea kwamba siku nzima eti maji ukute hamna, haijawahi kutokea. Yaani kukata maji yani kama nusu saa tu au saa moja. Na sio kama ni mji mzima, labda unaweza kukuta labda mtaa fulani labda kuna shida, watakata watarekebisha maji, lakini kutwa nzima eti mji mzima eti ukute hamna maji, hiyo hamna. Yaani hiyo hamna kabisa. Wako vizuri. Kwenye swala maji bwana, wako vizuri.
Unaweza ukaona coverage ya maji kwenye eneo letu sisi sasa hivi tumefika zaidi ya 98% kwenye eneo ambalo sisi tunalihudumia. Na zamani kipindi mradi unakamilika upatikanaji wa maji kwenye eneo lile ilikuwa chini ya 30%. Lakini sasa hivi tuko zaidi ya 98%. Lakini vile vile upatikanaji wa maji kwa masaa umepanda kutoka chini ya wastani wa masaa 8 mpaka masaa 24. Kwa hiyo kwenye eneo letu la mji wa Nzega maji sisi ni masaa 24 na hakuna mtu anayepata shida aina yoyote. Kweli nikiwa kama mtendaji mkuu wa mamlaka ya maji Nzega, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6. Tumeletewa fedha za kutosha katika vipindi vyote ambako amekuwa madarakani. Na sisi inatupa moyo wa nguvu sana kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi hao kwa spidi kubwa. Naamini kabisa hadi kufika mwaka 2025 eneo letu ambalo tunalihudumia sisi kwa spidi kubwa ya Mheshimiwa Rais, na sisi bila kumwangusha kwa lolote lile, tutahakikisha upatikanaji wa maji kwenye mji huu Ni wa 100% kote, kwa maana ya masaa 24 100%. Upatikanaji wa maji kwa wananchi wote kabisa pasipokuwa na shida. Kwa kweli tunamshukuru sana, na mimi naamini wananchi wa Nzega wanampenda sana na wanamkubali sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante.